والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا
عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala. Arrahmani ni sifa yake Allah akigawia dunia bila kuchagua. Arrahimi ni sifa yake Allah, Mola ambaye anatayarisha raha na starehe akhera kwa wacha Mungu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu, nami namshukuru kwa neema zake na zawadi zake alivyogawia ulimwengu. Mungu ambaye mwenye nguvu dhidi ya kila kitu, mwenye hekima na uwezo, hapana mola isipokuwa yeye peke yake, na kwake ndiyo marejeo yetu. Nikikubali kila kitu kitaondoka, ila yeye atabaki, na hukumu zote ni zake, na kwake tunaelekea. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, milele ondoa shaka, Muhammad ni mtume wa Mungu. Rehma na amani za Mungu ziingie katika kaburi ya Mtume Muhammad na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, peleka msamaha wako ndani ya makaburi ya ndugu zetu waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, kuna nini leo katika mimbari? Uwe nami katika muda uliokuwa mfupi, ukiyasikia yale aliyoyataka Muumba Rabbul Izza wal Jalal. Man ahaqu bil ittiba a anta amir Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ni nani ana haki ya kufatwa na watu? Ni nani ambaye ana haki kwa yale atakayoyazungumza watu wote, wasiwi na khiari ila saman wa taa, ila wayafate na kuyatii? Ni wewe au ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Ni wewe na ya kwako au ni Mtume Muhammadin? We sio wa kufatwa, atakayefatwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nikiyasema haya, waja wa Allah, ninaelekea kuizuru moto wa Jahannama alivyotamka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watu wamejazana ndani ya moto wa Jahannama, wakizunguka huku na huku, lakini tumbo tumbo zao zimetoka, wakizizungusha na kuzikokota. Waliokuwa motoni wananadi, wanasema hawa nao ni wanani? Ndugu zangu, munadi almunadi anasema hawa si wengine, hawa si wengine, na ndiyo hali ninayoikusudia katika ujumbe wa leo ulimwengu mzima Waislamu. Sauti hii ikithiri na iwe msaada katika nafsi ambazo bado ziko hai, ili ni nani ana haki ya kufatwa? Si ni wewe, aidha ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na akiwa ni mtume, basi hauna khiari ila kutii na kufata, kwa kuwa yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akusema yake Mtume Muhammad isipokuwa ni wahyu uliotoka mbinguni. Waja wa Allah, na kwake mtume aliyoyahukumu Chini ya amri ya Allah. Alizungumza Allah akasema, haikuwa kwa mtu unayedai kuwa ni mwaminifu, amri ya Mungu ikishatolewa eti uwe na khiari, aidha uwe na mawazo ya matamanivu ya nafsi yako. Ni nani ana haki ya kufatwa? Sio matamanivu yako, sio akili yako, sio busara yako, sio yale unayoyataka wewe binadamu, sio tu labda kujivutia wewe. Anaye haki ya kufatwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, aliyenadi anasema, taraktu fikum shay'aini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Umma na waachieni viwili, na waachieni viwili, ikiwa mtakamatana navyo hamwezi kuangamia kamwe. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nani anazunguka Waislamu ndani ya shimo la jahannama, utumbo tumbo uko nje? Aliyajibu haya Allah anasema, ataamuruna nnasa bilbirri wa tansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Nyie mashekhe, walimu, nyie maduati mnaosimama kwenye manabiri aliposimama Mtume Muhammad, munaamrisha watu mema, mnakataza mabaya, mnawaamrisha mema watu wayafate, wawe na tabia, wawe wazuri, na mwe mnawakataza mabaya. Nyie ni wenye tabia mlioigia kwa Mtume Muhammad aliyesifiwa, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, ilikuwa kwenu kumtizama Mtume ni kwa tabia iliyokuwa nzuri, maisha aliyoishi Mtume, akhlaqi aliyokuwa nayo Mtume, mambo aliyoishi nayo Mtume, na nyie mkaitwa alulamau warathatul anbiyai. Nyie mashekhe, nyie maimamu, nyie maduati, nyie ndio warithi wa manabii, nyie ndio warithi. Tukaambiwa maamuma tuwakirimuni. Kwa nini? Faman akramahum faqad akrama Allah wa rasula. Kama tutawajueni tukawaheshimuni, tutakuwa tumemkirimu Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nini tufunze? Nini tunadi? Nainua sauti yangu leo Waislamu, nikiwaita mashekhe, nikiwaita maimamu, nikiwaita wanadini. Tumesoma wapi? University gani tumekaa? Tumekaa wapi? Labda university tulizozisoma zilikuwa ni za kukhalifu urithi wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Labda kila mada ya asubuhi ilikuwa ni ya kufunza chuki kati ya mashekhe, ni kufunza ubaya kati ya wanadini, ni kufunza uchafu kati ya wanadini. Labda ndiyo university hiyo tuliyosomea, lakini hakuna kitabu hata kimoja Waislamu kinaweza kutuunga mkono mashekhe, kinaweza kutuunga mkono mashekhe, mashekhe wa dunia, mashekhe wa taifa hili, mashekhe nyuma ya Mtume Muhammad. Wapi tupo nyie mashekhe? Wasikilize hawa, ni mawaidha makaburini, anakusudia mwenzake shekhe, ndio uwanja ambao tupo. Ni mawaidha harusini, anakusudia mwenzake shekhe, ni vigenge vya mashekhe. Huyu anatoa wapi? Labda nchi ya Kiarabu, nitamuharibia huyu. Anasifiwa vipi? Mbona mdogo huyu? Kwa nini aanze yeye nisianze mimi? Huyu ni mtafute aje ili niweze kumharibia? Ndugu zangu Waislamu, amkeni. Pahala tumefikia mashehe, utadhani ni timu mbili ambapo mchezeshaji aidha albitre ni wewe mbele ya mashehe, huyu na kundi lake na huyu na kundi lake, huyu na wafasi wake, huyu atetea haya na huyu atetea haya. Dini iko wapi? Ukafiri unazidi, mishahara ya nje wengine wanaipokea, porini dawa haiendi, vifua vimejaa chuki vya mashehe, tuhuma zisizokuwa na kichwa wala miguu Juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mlikuwa na mlishuhudia waliposimama wanaodai wamebeba Qur'ani takatifu kwenye muhadhara mmoja wapo siku iliyojaliwa na Allah, wanakusudia nini? Wakatangaza wazi. Aliyetangaza nani? Shekhe ndani ya mashekhe, na mashekhe wakakaa kimya bila kumkamata huyu. Wewe hii si dini, umetoka wapi wewe? Haya dhihirishwi hayo. Mashekhe wanakaa pamoja, wanatafuta jibu la pamoja. Waislamu, anatamka ananadi, huyo ni kafiri, huyo ni mushiriki, ataesali nyuma yake hana swala. Ndugu zangu Waislamu, atayahukumu haya nani aliyenipigia simu mporo? Anasema kumbe na mwe mna matatizo. Namwambia yapo, hii ni ibada kwetu. Nini wewe muite mwenzio ukae naye, wewe unamkufurisha mwenzio, unamuweka nje mwenzio, unamchafua mwenzio. Umesoma university gani Waislamu? Wapi umeelekea kwenda kuchukua urithi wa Mtume Muhammad na mikrofoni? Na nyie mashekhe mmeyatoa wapi? Mnakaa kabisa kimya, hata kumtafuta mwenzenu. E bwana, yale yaliyosemwa hata si tumeyasikia hivyo hivyo, hata kumsii mwenzenu asiendi ndani ya moto wa jahannama, hata kuwatuma maamuma zake Waislamu wenzake. E bwana, nendeni kwa kundi, labda ni mkaidi amewakaidikia nyie. E bwana, kamwambieni anaelekea motoni. Hakuna hata kumfungulia mashtaka kwenye kadhi wa Kiislamu, labda anaharibu dini. Hakuna. Mnahukumu wenyewe Waislamu. Hawa ni mashehe, hawa ni mashehe ambao malumbano yamezidi, wao kwa wao, sisi kwa sisi. Unatoa wapi nitakuharibia mshahara? Unatoa wapi hilo dili litakufa, nitalichukua mimi. Wewe umesoma wapi? Hauna fatwa ya dini. Wewe unatoka wapi? Hayakuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mlikuwa wazi Waislamu. Acha niseme leo, anazungumza mwanachoni anasema asukutu dalilu ridha, yaliyosemwa kama tutanyamaza tutaambiwa tumeridhia, na ndivyo labda tukafariki, kesho wakasema alikuwa akujibu. Na kataa tena, nakataa na ukatalia ulimwengu na kujibu wewe shekhe na mashekhe wenzako, hayo unayoyadai hayakuulize Muumba ya Rabbul Izza yaumul Qiyama. Wewe unatuhumu, unatoa usiokuwa nayo ushahidi, ukuuliza ukajibiwa, unamkufurisha mwanadini mwenzako, shekhe mwenzako. Miaka ya tangu 84 mpaka leo 2004 30 kwenye mimbari aliyoisimama Mtume ya miaka, unamwambia kafiri, unamwambia mushirikina. Uliyatoa wapi? Ulimuona wapi? Unaishahidi wapi? Na nyie Waislamu mnainua magenge na kusema ni hivyo, mnainua sauti ni hivyo. Wewe ulimfata ukamuuliza, we kama unampenda ulimnusuru waja wa Allah, huyu ni shekhe, na haya hatujui tuyapitishe wapi, haya maradhi yatokee wapi, na twende njia gani? Yaliyopitika Ijumaa iliyokwisha, waja wa Allah, yanaumiza ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanaumiza. Asimama mtu Waislamu na karatasi zake, asimama mtu na karatasi zake, amezitoa wapi? Anazipeleka kushuhudisha waja wa Allah zilivyowekwa ndani ya kiona mbali, ni hivi, ni hivi. Na nani? Na wewe hamilul Quran, shekhe uliosoma Qurani, zikazagazwa, nani kafanya hivi? Eti ni huyo huyo leo anasimama kwenye mimbar ndo alifanya hivi. Ulimuuliza, ulimsogelea, ulitafuta bayana, umelichafua jina lake limeharibika, eti yeye ndio alifanya hivi, akasambaza Waislamu duniani, yeye ni kafiri. Nilikwenda kwake, ndiyo inavyosemwa, kumjadili, akaniambia mengine, niliwahi kwenda kwake. Hao ni mashehe. Mashehe mmesoma.
Chuo gani mmekaa? Haya mashekhe mmesoma wapi? Natangaza duniani. Imekamatwa video, imewekwa YouTube, dunia nzima inaona ni kafiri, ni mushriki, yule anastahiki kuuawa, kateni kichwa chake, yule si Muislamu. 84, 1984 hadi leo miaka 30 kwenye mimbar akiikataza shirki, leo anaileta shirki yeye bila kumuuliza. Atayajibu haya Mungu kwa muda. Haya yote Waislamu.